Okay, sasa kuna vilio viwili ambavyo vimejitokeza katika tamthilia yetu. Kilio cha kwanza ni kilio cha Kelvin pamoja na rafiki yake kipenzi wa kuitwa Bonnie, lakini kilio cha pili ni kilio cha mkali ambaye anaitwa Dennis. Dennis naye amelia. Lakini kilio cha tatu kuna kilio cha Kelvin pamoja na mwanadada ambaye anaitwa Loveness. Sasa kabla sijakuambia vilio hivyo vilikuwa vinaashiria nini, basi nikukumbushe tu kidogo, usiweze kusahau kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe hapo pembeni, utakuwa umetusupport kama Donta TV, lakini pia na Swahili Beat utakuwa umetusaidia kwa kiasi kikubwa sana, ili tuweze kuwa na idadi nyingi sana ya watu wanaotufuatilia ndani nje ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa nikukumbushe tu, usiweze kusahau hicho kitu, utakuwa umetisha na Mwenyezi Mungu atakubariki. Sasa tunaona mkali wa kuitwa Kevin anambembeleza huyu jamaa wa kuitwa Bonnie. Bonnie analia, kilio chenyewe ni kilio cha furaha kwa sababu Kevin alimwambia maneno mazuri rafiki yake wa kuitwa Bonnie. Bonnie tunakumbuka hana elimu yoyote ile. Yaani yeye Bonnie ni mtu ambaye alikuwa mtu wa mtaani, pesa zake ni nguvu zake mwenyewe. Yaani inamaanisha kwamba ajira ambayo alikuwa anaipata John au ambayo alikuwa nayo John ni ajira ya kupambana na kubeba matofali na kufyatua tofali. Sasa Kevin amemsaidia, leo amekuwa katika miongoni mwa watu ambao wana vyeo vikubwa katika ofisi ambayo Kevin anaongoza, kwa sababu mara ya kwanza tuliona Bonnie alimsaidia sana Kevin pale Kevin ambapo aliishiwa chochote kile kitu, lakini mkali wa kuitwa Bonnie alimsaidia sana huyu jamaa wa kuitwa Kevin. Ilifika hadi hatua huyu Bonnie hawezi hata kupata pesa ya chakula, lakini kwa kile kidogo ambacho anakipata anampatia Kelvin ili mradi tu familia ya kina Kelvin iwe na maisha mazuri. Sasa Kevin naye ameamua kurudisha fadhila kwa mkali huyu hapa kuitwa Bonnie, amwambie kwamba Bonnie nakupeleka shuleni, lakini kila kitu itagharamia ofisi, yani kampuni ndio itagharamia, yani masuala ya ada, lakini pia masuala ya chakula na kila kitu itagharamia ofisi. I say Bonnie alilia sana, alilia sana. Kilio chenye kilio cha furaha kwa sababu alikuwa anaamini kwamba ipo siku tu katika ofisi ya Kelvin atapokonya hicho cheo kutokana na kutokuwa na elimu, lakini Kelvin amesema bwana, nitakusomesha mradi tu uendelee kubaki na hiyo kazi yako au cheo chako katika ofisi yetu. Sasa hiki kitendo kimenigusa hata mimi pia, lakini kimewagusa washabiki wengi wa Swahili Beat na Donta TV kwa kuwa Kevin ameonyesha moyo wa upendo kabisa. Sasa kama unaamini kwamba Kevin ameonyesha moyo wa upendo kabisa kwa mkali ambaye anaitwa Bonnie, alisaidiwa lakini naye amekuja kumsaidia kwa ukubwa kabisa, basi tuambatane wote kwa kubugujika tuende kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe. Lakini pia kuna kilio cha tatu ambacho kimejitokeza, kilio cha pili mkumlazi. Kilio cha pili ni pale ambapo tunamuona mwanadada wa kuitwa Loveness ametolewa out na Kelvin. Baada ya kutolewa out, Kevin anamwambia maneno mazuri sana. Anamwambia kwamba mimi nakupenda sana, hata kama nikipokea leo taji la ushindi, basi mtu pekee wa kuweza kushangilia naye au kuweza kuburudika naye basi ni wewe mke wangu, nakupenda sana, nakupenda sana mke wangu. Mwanadada anaitwa Loveness alilia kwa uchungu kutokana na maneno ambayo yanatoka katika kinywa cha mkali wa kuitwa Kelvin. Alilia kweli kweli mwanadada wa kuitwa Loveness kwa kuwa ni maneno ya ushujaa kutoka kwenye 0 hadi kufika kwenye 100. Yani ni jambo la kumshukuru Mungu. Yani kutoka kuwa mfanyakazi, kunyanyasika, kutukanwa, lakini leo anakuwa ni mke mtarajiwa, lakini pia amembebea ujauzito mkali wa kuitwa Kelvin. Kwa hiyo mwanadada alilia kwa uchungu, lakini pia alilia uchungu huo ukiwakilisha furaha kabisa. Lakini kilio cha tatu tunakiona kwa mkali wa kuitwa Dennis, mwanasheria feki yule. Mimi napenda kumuita mwanasheria feki kwa sababu mwanasheria anasimamia haki, lakini yeye ndiye mwanasheria ambaye anatumia elimu yake vibaya kuweza kuwadhulumu watu wenye haki. Sasa namwambia mwanasheria feki, anasema kwamba mwanasheria feki huyo akuita Dennis analia kweli kweli. Anasema kwamba nikimpata Loti tamfanya kitu kibaya kwa sababu ameniharibia maisha yangu, ameniharibia ndoto yangu, lakini nikimpata basi itakuwa ni mwisho wa maisha yake. Na Loti hana habari hata kwenda nje ya nchi, sidhani kama ataenda kwa sababu hadi saizi Loti yuko na malaya tu, ameweza kulala, amekodisha wanawake watatu. Yani ni mwendo wa misagamuo. Sasa Loti anaendelea kuzitumia zile pesa ambazo ameweza kumdhulumu mkali wa kuitwa mwanasheria feki au Dennis. Sasa Loti hana mpango wa kwenda nchi za nje kama walivyopanga mara kwanza na wenzake. Sasa kumbuka, hana mpango wa kwenda nchi za nje, lakini pia mkali wa kuitwa Dennis Anamtafuta kweli kweli. Anaapa, anasema kwamba mimi siwezi nikamwacha wala siwezi nikamsamehe, nikimpata Loti basi atakuwa halali yangu. Sasa hapa ndio tamthilia ilikwenda kuishia. Je, na kipi ambacho kitafuata katika episode inayokuja? Kikubwa zaidi, tuendelee kuambatana katika kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe. Kama unaamini kwamba mkali wa kuitwa Loti ataweza kwenda nchi za nje, basi tuambatane katika kugusa hapo alama ya comment. Lakini pia kama na wewe unasubiria ndoa kubwa ambayo tunaisubiria watu wote kati ya Kelvin lakini pia na mwanadada ambaye anaitwa Loveness, tuambatane katika kugusa alama ya comment, lakini pia tuambatane katika kugusa alama ambayo imeandikwa subscribe ili tuweze kuwa na idadi nyingi ya watu, lakini pia tuweze kuwawaishia tamthilia ambazo tutakwenda kuzitoa bila hata ya kuchelewa. Bye bye.